Karibu Tuzo Online.
Yeye mwenyewe alitabiria kwamba itafanikiwa, lakini imekuwa tofauti matarajio kama alivyozani timu ambayo alikuwa anaiamini sana kimataifa kuliko timu yake. Dossa, mambo vipi?
Mambo poa, kwema?
Kwema kabisa.
Safi, leta habari.
Heli?
Kheri ipo.
Mpira una adabu yake na heshima yake. Tunakubaliana.
Bila shaka.
Mnyama Simba ameweza kudondosha alama zote katika mechi zake mbili za Champions League, kombe la Afrika la mabingwa. Unasemaje kwa kudondosha mchezo huo? Lakini pia wachezaji wakisema benchi la ufundi awali laumu.
Ya, ni kweli mimi mwenyewe binafsi benchi la ufundi sililaumu. Binafsi benchi la ufundi sililaumu. Bipo.
Ndio.
Utalaumu vipi benchi la ufundi? Timu inatengeneza nafasi. Timu inazuia, timu inakaba. Timu inashindwa kufunga goli, unalaumu vipi benchi la ufundi? Kama kuna maneno mengine mashabiki wa Simba wanahitajika kufanya, kusema waseme. Lakini sio kuhusu wachezaji.
Ndio.
Si maneno vizuri. Timu imecheza hapa mpaka juzi imeanza kupoteza zile na Petro. Timu ilikuwa vizuri na mashabiki hawasemi. Si maneno vizuri. Simba kafungwa kwa mambo yake mengine.
Mambo gani hayo Dossa?
Wenyewe wanajua.
Wale waliokimbia au?
Simba kafungwa, viongozi wa Dar es Salaam akili yao iko Mali. Viongozi wa Mali akili yao iko Dar es Salaam. Utashindaje mechi?
Wameshindwa kuwapa hamasa wachezaji.
Huwezi kushinda mechi kama hizi. Mechi kama hizi lazima muwe na roho mbaya. Muwe na kitu kimoja. Wewe umeona juzi ile mechi ile. Mwarabu anafunga goli dhidi ya Yanga pale. Refa akiangalia juu anamuona kiongozi wake. Anakuambia twende.
Kwa unataka kumaanisha nini kwamba?
Shida viongozi wa Simba. Shida viongozi wa Simba. Kama lengo lao Simba kumtoa Mangungu, vijana 10. Kila mtu achukue chupa yake, hatoki yule. Hatoki. Lakini ipo sheria ya kumuondoa Mangungu.
Ndio.
Katiba yao inasema wafikishe wanachama 1000. Wanachama 1000 wakikubaliana Mangungu atoke, anatoka kisheria na katiba yao hiyo. Palikuwa na mkutano juzi, walifika 1000.
Hawakufika.
Kwa nini hawakufika na wao hawamtaki Mangungu?
Na walishindwa hata kula wali.
Kwa sababu wao wenyewe kuna baadhi ya wanachama wa Simba, kuna viongozi wao wanawapa posho. Kwa hiyo wamegawanyika gawanyika hivi. Wakija kwenye maiki wanapiga kelele hatumtaki Mangungu. Alafu kiongozi anatafuta pembeni anawatia posho, safari inaenda. Ndipo mimi nakwambia na tuzo wako. Kama Simba wako serious kweli, hawamtaki Mangungu, Mangungu anaondoka.
Ndio. Simba bado hawajaamua kumtoa Mangungu.
Hawajaamua. Hawajaamua. Lakini wakitaka kweli kumuondoa Mangungu, Mangungu anaondoka.
Simba imekuwa ieleweki katika uongozi.
Simba inafezesha taifa. Leo Watanzania wote wakuwa wananufaika kwa Simba kwenye mashindano ya CAF. Tukaiwekea dhamana Simba kwenye mashindano ya CAF, kiko wapi? Sasa hivi nani utamwambia mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, Simba anaenda? Utampa moyo Simba dhidi ya Esperance da Tunis? Petro de Luanda nyumbani kwao, utampa moyo?
Na anaenda kusajili dirisha dogo.
Wanakuja na watu wao. Na taarifa nilizozisikia, wanaondoka Ureno, wanaondoka Brazil, wanaenda Spain. Petro anafuzu.
Matumaini hakuna, yashakatishwa.
Tayari. Wala siwatie moyo tena. Tayari. Brother, uwezi ukamfunga Esperance mechi mbili. Uwezi.
Kwa timu hii ya Simba kuna Morris.
Uwezi. Uwezi. Sio timu ya Simba, timu yoyote hapa.
Kuna Maema.
Sio Simba tu.
Timu yoyote.
Timu yoyote ya Esperance umfunge mechi mbili, au muende away.
Ah?
Simba unafikiri inafeli wapi katika kumalizia nafasi zao? Maana tunaona nafasi nyingi zinatengenezwa ikiwemo kwenye mechi yao ya Mali, tumeona wanatengeneza nafasi nyingi. Mechi iliyomalizika pale Benjamin Mkapa ilikuwa ni hivyo hivyo. Nafikiri shida ni nini? Na mastreka wako watatu, Mwalimu, Dennis Mukwala pamoja na Soa.
Bipo. Kuna wachezaji wa kucheza CAF Champions League na kuna wachezaji wa kucheza Premier NBC. Tofauti ya wachezaji.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hao wote watatu?
Wapo baadhi ya wachezaji hawastahili kucheza pale. Bipo aua. Selemani Mwalimu kakevu imekuja imepiga posti, huyu hapa katoa nje. Soa. Pasi mbili. Unashindwa kutia mpira kwa una nyavuni.
Simba.
Bipo waambie watu. Uwezo ukenda robo finali ya CAF Champions League kwa mchezaji kutoka Namungo. Uwezi. Robo finali mchezaji anatoka JKT, hakuna mambo hayo. Yule national pale amemtoa mtu huko bilioni 10.
Trezeguet anaitwa.
Bilioni 10 kakaa pale. Na kaambiwa sisi tunataka ubingwa wa CAF Champions League. Wewe unachukua Namungo, JKT, Mwadui, njoo tucheze hapa. Simba walihitajika kufanya kila nalostahili kumbakisha Zimbwe.
Leo hii dosi.
Leo hii na kesho tena anakuba.
Sio wako stahili kuondoka baada ya kucheza muda mrefu katika klabu kimoja Simba.
Nielewe. Simba alikuwa na kazi ya kufanya. Yule dogo anacheza Yanga namba 2. Umemuondoaje yule? Unabaki na Kapombe.
Mwenda. Leo wanamkumbuka Mwenda na wana Simba wanamkumbuka Mwenda, unataka kuniambia?
Wana Simba nawazungumzia. Si unaelewa vizuri?
Na.
Uwezi. Ni lazima uende ukasajili kimkakati. Angalia wachezaji wa Yanga wanaocheza kwenye ile timu. Ecua akacheza robo finali ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Yanga Africa ni hao sasa.
Zimbwe yule pale ana robo finali ngapi za CAF?
Kama 7 hivi au 6.
Mwenda yule pale ana robo finali ngapi za CAF?
Mwenda nadhani kacheza Simba kule sijui mara mbili.
Ngapi anazo?
Sijui mara mbili, tumpe moja.
Mpe moja. Maxi, Pacome, amzungumzie Diki yule pale na Baka. Wana ngapi robo finali?
Naona uzoefu wa kimataifa.
Wewe na kumwengia nangu tulindie hapa twende robo finali. Wewe unaumwa wewe.
Kwa hiyo ukuta unataka kuniambia pia ukuta uliwafelisha katika mechi hizi mbili ambazo wamecheza bila kupata ushindi.
Nenda kaangalia ile mechi vizuri ya juzi. Watu walivyojua kwamba Shomari Kapombe umri umeenda, tenki limekata, yule jamaa anakuja hivi muda wote. Kapombe kakaa. Alafu baya zaidi anomsaidia kukaba Kapombe alikuwa ni nani? Joshua Mutale. Mimi kila siku nakwambia Fobi na Joshua, mimi naondoka na Fobi.
Kwamba Mutale ana kiwango.
Hayupo serious. Juzi wanafungwa na Petro de Luanda. Kawachukua yule jamaa South Africa, kamchukua Maema, wametafuta clip wanakatika viuno. Wapinzani wanachukua zile clip wanazisambaza, oneni wachezaji wenu. Timu ina mwenyekiti hiyo. Timu ina CEO hiyo. Timu ina tajiri mo, wachezaji wanakata viuno wanatupa huko. Uwezi.
Kwa Simba hawajaekea userious ya mashindano ya sasa.
Mazoea. Yaani ile tunaposema kwamba linapokuja swala la kimataifa, no one can stop abo Simba. Simba ile kauli wamechukua kama vile ndio maisha yao. Mpira una adabu zake. Una heshima zake. Kauli yako linambia.
Usimalize maneno wanakuambia.
Hatari. Ni nadra sana Simba kumuona robo finali. Nadra sana.
Wanakuambia kuna namna ya kwenda kujifunza sasa kwa engineers.
Lazima. Lazima. Lazima.
Kwa Yanga hivyo badilika, wewe unaionaje na hii Simba?
Yanga iko bora hivi sasa. Yeah.
Iko bora kiuchezaji au uongozi wake namna alivyo
Overall iko bora.
Na unaiona Yanga sasa hivi kwenda kuingia robo finali kuwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa?
Ni rahisi kusema, lakini bado hesabu ni ngumu.
Bado hesabu Kwa tutaangalia kwa umakini katika timu ipi, Simba au Yanga?
ngumu. Simba ukimwangalia vizuri ni kama vile ameshamaliza mwendo.
Simba ukimwangalia vizuri
kama ashamaliza mwendo. Wanahitaji backup mpya. Na itakuwa ni jambo la kimsingi viongozi wa Simba, afisa habari, wachezaji wakiri kwamba msimu huu tumeshapotea, ili kuwatengenezea imani mashabiki wao na wanachama wao. Lakini kuliko kuja kuwapa moyo, next time wanakuja wanafungwa tena.